Wachokonozi.
Chuo kikuu watengenezi walimu.
Kuna nini huko?
That's a challenge pia. Mimi ninavyoelewa hakuna chuo kikuu nchi kinaandaa mwalimu. Watu wanasoma Bachelor of Education,
Mwalimu anaandaliwa sio walimu wale.
sio bachelor in teaching.
Well, na administrators wale kwenye
Yes, wale ni wataaluma watengeneza mitaala, sio walimu.
sio walimu.
Walimu wanasoma Patandi, wapi Butimba, Bunda, ile Bunda TTC, walimu TTC, wale ndio walimu.
Huko Mwanza wapi pale? Butimba. Wale ndio walimu, sio hao wa chuo kikuu.
Hawa wapumbavu hawa. Hawa ni watengeneza mitaala, wamesoma Bachelor of Education, sijui Bachelor in Education.
Waajiriwe huko juu.
Wale wanatakiwa wabuni mitaala kusaidia nchi hii. Sasa unaenda mtu wa kubuni mitaala, unaenda kulilia kufundisha shule. Wewe ni stupid. Wewe nikuulize swali, wewe umesema ulikuwa mwalimu. Chuo kikuu ulifundishwa kufundisha mwanafunzi?
Hapana.
Sasa wizi tu.
Nimefundishwa kozi kadhaa ikiwemo pedagogy, namna mifumo ya elimu ya nchi tofauti wanaendeshaje. Ndio mambo niliyosoma
Sasa hiyo mifumo utaenda kumfundisha mtoto wa shule wa form 1.
shule ya msingi. Hapana.
Utaenda kumfundisha measure and evaluation, measure nini measurement and evaluation mtoto wa form 2.
Hapana, siwezi kufundisha, siwezi.
Sasa unaona ni wizi, mnaibia taifa.
Kwa taifa tunaliibia
Pumbavu kabisa. Mwalimu anatoka Patandi, Butimba, Bunda TTC, Tarime TTC, sijui Msalato, wapi huko?
Butimba hapo Tarime TC ndio walimu.
Marangu Teachers.
Ndio walimu wale.
Hao ndio walimu, hao wengine hawa ni wezi, wanataka kuibia taifa.
Chuo kikuu wewe hauna haki
Ukimaliza chuo kikuu kaonesha ukuu wako kwenu.
huko.
Kwisha. Unamaliza chuo kikuu unalilia ajira. Mimi nakwambia hivi, ningekuwa waziri wa elimu nchi, watu wangekuwa wananyang'anywa degree wakimaliza. Na tungekuwa watu wapi watu degree siku wana graduate. Takiwa kwanza uende mtaani ujipambanue miaka miwili uje utuambie umefanya nini ndio tukupe degree. Tunamaliza tunakupa ka degree na jo umehitimu chuo wewe.
Kwa kipi?
Tuoneshe ukuu uliofanya. Pumbafu ni. Wale sio walimu, wale ni wahuni waliosoma mitaala sasa wanalilia kufundisha.
Kwa chuo kikuu wewe sio mwalimu.
Huwezi kusoma chuo kikuu ukawa mwalimu, wewe ni mtaalamu wa elimu. Kwa hiyo kazi yako sio kufundisha watu. Kazi yako ni kuandika materials za kusaidia elimu ya nchi.
Kumbe ndio maana yake.
Ndio maana labda kama hawaelewi
NETO wameandika vitabu vingapi?
wameandika vitabu vingapi nao kwa umoja kao kwa kisnitch. Pumbafu kabisa. Wameandika vitabu vingapi?
Hiyo ni mbaya.
Wamebuni mitaala mingapi ambayo wanaweza wakachallenge nchi hii?
Hapana.
Wamefanya makongamano mangapi ya kielimu nchi hii kuchallenge hata walimu, kuchallenge mifumo ya elimu?
Hapana.
Walicho focus ni ajira, waajiriwe, maana kuna kamshahara ka 800,000 9 ukiwa na ka degree, bas that's what they want.
Hapana. Labda pia wamesoma TTC baadhi.
Sasa hao wa TTC ndio waajiriwe kuwa walimu, maana wamefundishwa kufundisha mtu, sio degree.
Sio degree na masters huko.
Unaendaje kufundisha mtu? Chuo kikuu ufundishwe kufundisha mtu bwana, wewe unasoma masomo uelewe elimu bas, history of education bas, sociology, kusocialize na hizo ndio nani sekondari kuna sociology.
Unafundishaje mtu? Uisaidie nchi yako. Na tumefundishwa introduction to psychology, tumefundishwa.
Mbafu kabisa.
Lakini Patandi huku chini Butimba hawafundishi.
Hao ndio wanafundishwa kufundisha mwanafunzi, sio kumfundisha tena, kumindoctrinate. Hivyo wanavyosoma vyuo vya walimu ni vyuo vya wapumbazi. Kuindoctrinate katoto A E I O U.
Maana yake nini?
Hiyo ni indoctrination wanafanya. Umeona ba?
Sasa turudi kwa vijana hawa, sasa tuendelee nao.
Yes.
Umoja huu umekuwa gumzo kidogo nchini na watu kuonea huruma, wazazi na wadau wengine wasema kweli vijana
Wanaonewa huruma na mafala. Mimi siwezi onea huruma mafala.
wanatakiwa wahurumiwe.
Wanahurumiwa nini? Tumeacha kuhurumia wanajeshi wanaenda kufa Kongo kwa tuhurumie mafala wameungana na kaumoja kao kwa kipumbavu.
Hiyo kali.
Wenzao wamepewa mashamba kule Dodoma wanalima, na wenyewe watafute project wapewe. Si waende wakafundisha hata Kongo huko kuna vita. Kwa lazima waajiriwe hapa. Wewe umesoma Bachelor of Education, maana yake wewe ni worldwide trainer. Sasa unang'ang'ana bado nchini kwako kwa sababu gani?
Ni bachelor.
Waungane watengeneze kashule kao wakafundisha huko nje. Sisi tuna demand ya Kiswahili nchi. Waungane wauze Kiswahili nje.
China huko wana mahitaji makubwa.
Kama sisi tunavyouza akili hapa. Wauze Kiswahili huko, waungane.
Kongo huko watu wanataka Kiswahili.
Waende Kongo huko wanahitaji walimu.
Rwanda hapo watu wanahitaji walimu Kiswahili. Waungane watengeneze organization.
Wapumbavu. Waziri naye alikuwa ana kazi ya kufanya, ameharibu mafuta ya serikali. Ingekuwa mimi nimemteua siku hiyo na yeye anaondoka. Bila kusikiliza mafala kazi gani? Waungane, waje na idea wanataka nini? Idea sio kwamba tu watu wastaafu wakiwa na miaka 50. Mimi nasema nchi hii mtu astaafu baada ya miaka 5.
Achomoke.
Tena idara kama hizo za elimu, miaka 5 staafu. Umeshatumikia nchi, umetengeneza watu, Watoto wamemaliza miaka 5, kama ni miaka 5 ina maana olevu wamemaliza form 4. Kama ni 5 watoto wamemaliza shule ya msingi. Unakaa hapo unafanya nini?
Sio.
Ondoka ukafanya mambo mengine. Sio unakaa sehemu moja kama kitovu.
No.
Ondoka. Tubadilishane, nchi ichangamke. Unakaa shuleni hadi unazoeleka kwa kisiki cha mpingo.
Sasa unadhani kubadilisha gia angani kwa vijana hawa ni kitu rahisi kiasi hicho?
Sasa kinaweza kisiwe rahisi kwa sababu hakuna mtu amejitokeza kuwaambia ukweli kwamba wanaofanya ni ufala.
Eh?
Kama umesoma chuo kikuu maana yake wewe ni worldwide citizen. Sasa unaliliaje ajira nchini kwako?
Nadhani serikali ilaumiwe kwa sababu imeandaa mfumo kwa kuajiri watu wa university.
Ndio maana nikakwambia sisi hapa hatuna university kwa sababu huwezi kumchukua mtu wa chuo kikuu hapa ukamwajiri sehemu nyingine na elimu yake ya chuo kikuu ikaonekana ina hadhi.
Kwa mfumo wa serikali kuhusu mambo ya kielimu umechemka,
Yes, tumechemka. Umeona? Sisi tumechemka.
na ndio maana umezalisha vijana wa kulalamika kila kukicha.
Ndio maana ukisoma hapa ukienda United States elimu yako haina maana. Ukienda Britain elimu yako haina maana.
Haina maana, pamoja na kuwa university.
Yes, pamoja na kuwa umesoma university. Ukienda Denmark haina maana.
Kwa hiyo kiukweli sio university.
Kwa lazima usome kwao.
Kwa hiyo
Ukienda Russia haina maana. Sasa utaniambiaje sisi tuna elimu ya chuo kikuu? Si ndio maana hao maprofesa wanakimbia kusoma nje? Kwa nini hawamalizia hapa elimu zao zote mpaka za ma PhDs?
wanaenda nje.
Wanaenda nje kwa sababu ya kwetu hapa hii recognized huko nje, haina vigezo vya kimataifa wanavyoita. Kwa hiyo hatuna watu ambao wanasoma chuo kikuu.
I see.
Sisi tunasoma vyuo vilivyo, yani tunasoma advance iliyochangamka.
I see.
Yeah, umeona. Kwa hiyo hatuna chuo kikuu. Kwa hiyo NETO sijui nisemeje zaidi ili wanielewe. Watafute mambo mengine ya kufanya. Na mimi namshauri waziri asirudie tena kufanya kitendo cha namna hiyo, kukutana na wapumbavu.
Unashauri wafanye nini? Lakini kumbuka kwa image ya kisiasa lazima wafanye.
Sawa, yeye akutane nao tu, lakini asirudie. Akutane nao ila ajue kwamba anatakiwa asirudie. Kwa sababu hakuna cha maana ambacho kinaenda kutokea hapo. Nao NETO wanapoteza muda wao, wanasiasa watawatumia baada ya uchaguzi imeisha.
Wanawaacha. Na hata hivyo kiuhalisia nimesikia kauli.
Na kingine, hakuna nchi duniani inaweza kuwekeza kwenye sekta ambayo haiproduce.
Na ni kweli.
Wewe umesoma uchumi, sio umenipata?
Ni kweli.
Wewe umesoma uchumi, sawa?
Ni kweli. Uchumi.
Kwa sababu umesoma uchumi, unajua kabisa kuna idara nchi hii hatuwezi kuajiri watu wengi.
Watu wote,
Sio watu wote. Kuna idara nchi hii hatuwezi kuajiri watu wengi kama walimu.
watu wengi.
Walimu hawaproduce, kwa hatuwezi kuwaajiri wengi.
Wana produce lakini production yao iko in long run.
Wanaproduce nini? Production yao haina impact. Sio long run, hata in long run haina impact.
Tuongee kiuchumi.
Nionyeshe impact ya vijana waliomaliza chuo kikuu cha UDSM miaka 5 iliyopita, impact yao ni ipi?
Sasa hivi wanaonekana wapi? Kwamba wanafanya nini vijana hao?
Impact yao ni ipi?
Sijaona.
Yeah. Kwa hiyo ndio shida ambayo tuko nayo.
Miaka 5 nyuma.
Kwa huwezi kuwekeza hela kwenye idara ambayo haiproduce. Idara ya elimu. Kwa hiyo hao NETO kama wana akili timamu walitakiwa kwanza wajue kwamba hata kisiasa walimu hawezi kuajiriwa wengi dunia nzima kwa sababu ni sekta ambayo haiproduce.
Unasemaje swala la kukamatwa kwa viongozi hao wa NETO? Walikamatwa na askari na polisi, jeshi la polisi kwa ajili ya mahojiano. Alianza kukamatwa mwenyekiti, akaja katibu, lakini baadaye waliachiwa. Unadhani kwa nini wakamatwa?
Walikamatwa kwa sababu yawezekana waliowakamata pia wana upeo mdogo, labda ni waoga waliowakamata, waliona labda wanaweza wakawa threat kwa taifa, ndio maana wakawakamata.
Okay.
Lakini mimi ningekuwa mhusika wala nisingewakamata kwa sababu ningeona tu ni wajinga wanajiexpress. Kwa hiyo sihitaji kutumia nguvu kuwakamata, tungewaita tu tuwahoji, tuzungumze nao basi tujue upumbavu wao basi.
Lakini jeshi la polisi kupitia askari wake, nilisikia wakisema wanahatarisha utulivu fulani wa amani. Ndio sababu kubwa.
Mtu mjinga hawezi kuhatarisha utulivu wowote. Mimi sioni kitu ambacho wanaweza kuhatarisha nchi hii. Zaidi wanajiexpress walivyo wajinga. Huwezi kusoma chuo kikuu urudi eti ulilie eti sisi ni, yaani serious kabisa, mnaungana eti sisi ni umoja wa watu wasio na ajira.
Wamechemka pakubwa.
Afrika bana, Afrika ina matatizo sana. Mimi nadhani wanaungana wajiseme sisi ni umoja wa vijana wenye akili timamu. Tuna mradi wa shule, tuna mradi wa chuo kikuu, tuna mradi labda wa publishing.
Tuandike proposal.
Tunataka kupublish vitabu vya watu wetu wanazuoni waliobobea nchi hii.
Au kwa sababu tujiunge kama NETO jamani, tuwe na category kwamba tutengeze viwanda vidogo vidogo vya kutengeneza chaki, pengine chaki na nini na madaftari.
Madaftari na vitu kama hivyo. Kwani elimu lazima, ukisoma elimu lazima ukawe mwalimu?
Hapana, Kuna sekta, kuna vitu vingi vidogo vidogo pale.
Jamani, kuna madawati, kuna madarasa. Kwanza watu wote waliosoma elimu mimi sijui wamesoma elimu gani. Kwa sababu gani nakwambia hivi? Ergonomics ya mifumo ya vitu vinavyotumika kwenye shule zetu iko kinyume na maumbile ya watoto.
Ergonomics unamaanisha nini?
Sasa hiyo ni waachie wanaotazama. Ambaye hajui maana ergonomics ni shauri yake.
Tugusie kidogo angalau.
Umenipata? Kwanza madarasa tunayojenga hayasadifu mfumo wa elimu.
Ndio.
Wa akili timamu. Madawati tunayokalia hayasadifu mfumo wa elimu wa akili timamu. Kwa hiyo watu wote waliosoma elimu nitegemea waone hayo mapungufu na then wa invest huko.
Okay.
Kwa sababu haiwezekani mtoto anakaa kwenye dawati lisilo na egemeo kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 8 mchana, miaka 7 ya shule. Unatengeneza mtu mwenye ugonjwa wa uti wa mgongo.
Na kweli madawati hayana egemeo.
Unatengeneza mtu mwenye ugonjwa wa diski za kiuno. Umenipata? Unatengeneza ugonjwa. Haiwezekani mtoto asome anabeba begi ambalo daftari ukipima zile counter book zina ujazo wa kilo 5.
Kilo 3 mpaka 5.
Haiwezekani. Kwa nini azibebe? Ina maana hao NETO hawaoni fursa kwenye hiyo sekta.
Zote ni fursa zile.
Haiwezekani madarasa tunayosomea ni madarasa ambayo tunasoma wote tunaangalia mbele. Mzungu alibuni madarasa ya kuangalia mbele kwa sababu viwandani mnaangalia mbele, mashine zinapangwa hivi. Kwa walibuni wanaandaa watu cherehani. Madawati yetu tunayotumia shule ya msingi ni mfano wa cherehani, viwanda. Zile ni machines.
Sawa sawa.
Lakini huo mfumo unatumika hadi leo. Na watu wamesoma NETO na they don't see. Yaani sisi watoto shule wanasoma mfumo wa viwanda. Hata kama anakalia kiti na meza ni mfumo wa viwanda.
Cherehani.
Watu wanatakiwa wakae darasani ni form of discussion form.
Waangaliane.
Waangaliane. Meza moja tunaizunguka, sio lazima kuwe na ubao.
Na ubao
Sasa unaniambia ni watu wana akili timamu?
NETO hawaoni.
Tuna wizara ya elimu. Mfumo wa kukaa hivi ulikuwa ni mfumo wa kitumwa, kwamba unasetiwa kwa ajili ya kukaa kiwandani. Siku hizi hatuna viwanda, Moa na maroboti, Bakhresa na maroboti. Bado tunaandaa watu wa kukaa kama wako kiwandani.
Hiyo ni mbaya.
Sasa hao NETO wanafanya nini? Walimwambia waziri hayo kwamba bwana, mfumo wetu wa elimu una laki vitu hivi na hivi.
Hawajamwambia
Ergonomics ya madarasa iko wrong.
Wanajitaka wao.
Sio lazima tusome kwa kuangalia ubao. Sio lazima.
Sio lazima.
Sio lazima. Sio lazima tusome kwa kutumia chaki kuandika ubaoni. Sio lazima. Yes. Tunatakiwa tukae ni discussion form, na ndio maana Watanzania hatuwezi kuungana kufanya vitu kwa sababu darasani tumeshatenganishwa. Kila mtu anafanya kitu chake. Kila mtu akae kameza kake, akae kadawati kake. Ni mfumo wa kitumwa. Au NETO ameona hayo, wamemwambia waziri wao.
NETO hawajaona.
Waziri wao ameona, amewaambia NETO.
Hapana.
Naye hajaona.
Hajaona.
Hujaona kuna shida.
Kwa hiyo pointi kubwa ya NETO ni mahitaji binafsi.
Ni mahitaji binafsi, ni kaumoja kama fala wenye mahitaji binafsi. Yes. Mimi nimesema na nikisema maneno yangu yarudi ndio ukweli wanaotakiwa kusikia. Kwa sababu mfumo wa elimu tulionao ni mfumo wa kitumwa.
Kuona watibu wao kisaikolojia.
Yes, waachane na huo upumbavu, wa focus kwenye mambo mengine ya maisha. Hakuna serikali itawapa ajira dunia hii. Watatumika kisiasa.
Afu wamwagwe hapo.
Labda kwa sababu kama waanzilishi wananufaika. Maana siku hizi VNGO vinaanzishwa nchini kwetu. Ni one of the project vya wachache kupiga hela.
Okay.
Yes. Kwa kama ni hiyo sawa, waanzilishi watanufaika.
Bwana.
Yes.
Hiyo ni NETO na nadhani wameipata dawa wameipata na wameelewa nini wanachohitaji kukifanya. Hii ni Wachokonozi. Karibu sana.
Wachokonozi.